Salia na hayo hayo ya Sakaja ni kwamba sakata ya digrii tata ya seneta wa Nairobi Johnson Sakaja inachukua mwelekeo mpya sasa baada ya seneta huyo kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI jioni ya leo. Sakaja anasema kuwa masaibu yake ni kwa sababu Rais Kenyatta na watu fulani wana nia ya kumweka nje ya kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Nairobi.
Japo idara ya DCI inasema kuwa haikumuita Sakaja na wala kumtia mbaroni kama ilivyoripotiwa kwenye mitandao ya kijamii, Sakaja alijiwasilisha DCI kwa kile anachodai ni kuweka wazi vitisho alivyotoa mkuu wa idara hiyo George Kinoti.
His statements today alluded or made it look like he has concluded investigations, because he has already termed me and named me, and he has called me a fraudster. He has called me all manner of things that are of criminal nature. Yet when we are here, they have nothing to tell us.
Kinoti anadaiwa kumhusisha Sakaja na sakata pana ya vyeti gushi na kusema yu tayari kumtia mbaroni seneta huyo na wengine wengi.
We know the intentions that these people have, and that is why they're going to all lengths to prevent my candidature.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho amemtetea Rais Kenyatta katika hadithi hii ndefu kwa kusema kuna wanasiasa walio mashakani na wanajaribu kutumia mbinu za kupoteza mwelekeo wa taifa ili kusahaulika kwa vyeti vyao gushi.
Hata mtu akishindwa kwenda shule kusoma, tumeona juzi, umeshindwa kwenda kusoma, umeanguka, unasema ni Rais Kenyatta. Na Rais Kenyatta hakushikii kalamu, Rais Kenyatta hakuwa hata si wa kwenu, na unasema umeanguka juu yake.
Sakaja anakabiliwa na wakati mgumu na huenda asiwe kwenye kinyang'anyiro mwaka huu iwapo kamati ya mizozo ya IEBC itaamua kuwa hana cheti halali. Japo Sakaja tayari ameelekea mahakama kuu kujaribu kupinga uamuzi wa tume ya elimu ya vyuo vikuu kutotambua cheti chake. Sakaja anadai kuwahi kusomea chuo cha timu nchini Uganda, ila walalamishi wamefika mbele ya tume hiyo ya IEBC kupinga uteuzi wake kugombea kama gavana. Wanadai kuwa na ithibati kuwa seneta huyo hana cheti tofauti na anavyodai.